Za furaha zinaonekana kwa pacha hawa Hassan na Hussein na mama yao mzazi Hadija Shabani baada ya kuruhusiwa kurejea nyumbani na hospitali hii ya taifa ya Muhimbili. Hatua hii ni matokeo ya juhudi za madaktari bingwa ambao wamefanikisha upasuaji wa kuwatenganisha pacha hao. Haikuwa rahisi kwa mama huyo mwenye watoto hawa, lakini uvumilivu, upendo na matumaini vimempa nguvu ya kumfanya awe na tabasamu hili baada ya kukaa katika hospitali hii ya Muhimbili kwa muda.
Ni siku ya furaha kwangu. Leo naruhusiwa na wanangu Hassan na Hussein. Kwa kweli mimi napenda kuwashukuru kwa msaada mlionipatia, ni msaada mkubwa sana. Nilikuwa naishi kama niko nyumbani, tunakula bure, matibabu ya hapa yameenda vizuri. Napenda kuwashukuru madaktari wa lishe na wauguzi pamoja na mkurugenzi kwa kuwa pamoja nami.
Hassan na Hussein walirejea nchini Tanzania mwezi Disemba mwaka jana wakitokea nchini Saudi Arabia walipokuwa wakifanyiwa upasuaji wa kutenganishwa viungo vya mwili, na leo wameruhusiwa kurejea nyumbani kwao baada ya kukaa chini ya uangalizi wa hospitali ya taifa Muhimbili kwa kipindi cha miezi miwili. Upasuaji wao ulichukua takribani saa 16 katika hospitali ya King Abdulaziz Saudi Arabia, ukihusisha jopo la madaktari wengi kutokana na watoto hao kuungana maeneo mengi ya mwili.
Waliungana sehemu kubwa ya kifua, waliungana sehemu ya tumbo, sehemu ya nyonga, na walikuwa na miguu mitatu na mguu mmoja walikuwa wameshare. Kwa hiyo mtaona ni kiasi gani wameungana. Hiyo ulikuwa ukiwaangalia kwa nje, lakini kwa ndani walikuwa wameungana pati kubwa ya utumbo, sehemu ya kibofu cha mkojo, sehemu ya maumbile. Kwa hiyo ilihitaji upasuaji wake kupata jopo la madaktari mbalimbali wakiwemo madaktari bingwa wa kibofu cha mkojo, madaktari bingwa wa mfumo wa ini, chakula. Watoto hawa sasa hivi wana miguu mmoja mmoja. Hussein ana mguu mmoja na Hassan ana mguu mmoja, na wote wamewekewa colostomy au njia mbadala ya kutolea choo katika ubavu. Kwa hiyo ina maana hawa watoto bado watahitaji operesheni zingine za kuweza kurekebisha viungo.
Tumekaa nao kuanzia Disemba mpaka sasa hivi, na tulikuwa nao hapa kwa lengo moja tu, kujaribu kuendelea kuangalia maendeleo ya afya zao, lakini vile vile kufanya maandalizi ya mahali ambapo sasa wakitoka hospitali wataenda kufikia.
Kwa sasa wanarejea kwao Igunga, Tabora ili kuendelea na maisha yao, lakini watalazimika kurejea tena baada ya mwaka mmoja nchini Saudi Arabia kwa hatua ya pili ya upasuaji utakaohusisha utengenezaji wa njia ya mkojo na maumbile yao. Rebecca Bembela, Azam News, Dar es Salaam.